Baadhi ya makanisa ya Ufufuo na Uzima yamefungwa nchini Tanzania tarehe 2 Juni 2025. Msajili wa Jumuiya za Kiraia Emmanuel Kiampa alitangaza kufuta usajili wa Kanisa la Ufufuo na Uzima linaloongozwa na Askofu Josephat Gwajima, akieleza kuwa limekiuka sheria ya jumuiya sura ya 337 kwa kutoa mahubiri yenye mwelekeo wa kisiasa na nia ya kuchonganisha serikali na wananchi. Baada ya tangazo hilo, jeshi la polisi mkoani Mbeya lilifunga makanisa sita ya Ufufuo na Uzima yaliyoko katika wilaya za Mbalizi, Mbarali, Chunya, Kyela, Rungwe na Mbeya mjini. Aidha, taarifa kutoka vyanzo vya habari mbalimbali zinaonyesha kuwa hatua za kufunga makanisa ya Ufufuo na Uzima zinaendelea katika maeneo mengine nchini ikiwemo pamoja na Tarime. Hata hivyo, Askofu Gwajima amepinga hatua hiyo na akidai kuwa barua ya kufutwa kwa kanisa lake si halali na kwamba serikali haiwezi kufunga kanisa la Mungu. Ameendelea kuendesha ibada, maombi katika kanisa lake na akisisitiza kuwa wanaendelea na maombi ya siku 7 kwa ajili ya taifa. Na hivi ni vitu ambavyo vina trending sana mtandaoni baada ya serikali mkoani Mbeya kufuta makanisa ya Ufufuo na Uzima. Na hivi ni vitu ambavyo vina trend sana mtandaoni na vitu ambavyo utavipata hapa Tubone Media na tunakuletea hapa Tubone Media. So kama wewe huja subscribe, subscribe channel yetu ili kuendelea kupata vitu vikali kama hivi kutoka kwetu. Mimi ni Tubone Media, hadi wakati mwingine, bye bye.